الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Muharram mfungo Safarun mfungo 5, Rabiul Awwal mfungo 6.
Hayawi hayawi yamekuwa sasa. Jopo zima la wanahabari wa Dai TV tumewasili mapema Kibaha mjini, mtaa wa Galagaza, katika mashindano ya Qur'ani yaliyoandaliwa na Masjid Omar bin Khattab chini ya Sheikh Miraj. Mgeni rasmi akiwa ni mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kibaha Pwani. Hivyo tunawasihi wapenzi watazamaji wa Dai TV muungane nasi mwanzo mpaka mwisho wa tukio hili. Karibuni nyote, msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Inshallah, kwa heshima hiyo basi, mbunge wetu karibu sana, kiongozi wetu karibu sana. Tukae chini kwa ajili ya kuendelea na majukumu mengine inshallah. Lakini nitambue uwepo wa jumuiya ya kina mama ya Tahara Nafsi.
Wapenzi watazamaji, wakati mkiendelea kuangalia tukio linavyoendelea la mashindano ya Qur'ani, usikose kutazama shairi alilosomewa Mheshimiwa mbunge Silvester Francis Koka, mbunge wa jimbo la Kibaha mjini, wakati wa kukaribishwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mungu wangu.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Ismi, jina langu Aisha Khamis.
Ismi, jina langu Zulfa bint Ahmad.
Tumesimama hapa mbele yenu ili kuwaletea shairi la yatima. Furaha zimetoweka kwa ndugu zetu yatima, huzuni zimewashika, wanabaki kulalama. Furaha zimetoweka kwa ndugu zetu yatima, huzuni zimewashika, wanabaki kulalama. Chozi la bubujika, yuwapi baba na mama, ndugu zetu walofiwa, huruma kuwaonea. Chozi la bubujika, yuwapi baba na mama, ndugu zetu walofiwa, huruma kuwaonea. Yatima naye ni mwana, hekima kumfanyia. Yatima naye ni mwana, hekima kumfanyia. Tabu anazopitia sababu yako kiumbe, chakula ajikosea, dhamana unayo wewe. Tabu anazopitia sababu yako kiumbe, chakula ajikosea, dhamana unayo wewe. Malezi wajikosea, ebu tafakari wewe, yatima naye ni mwana, hekima kumfanyia. Malezi wajikosea, ebu tafakari wewe, yatima naye ni mwana, hekima kumfanyia. Yatima naye ni mwana, hekima kumfanyia. Yatima naye ni mwana, hekima kumfanyia. Elimu kwao ni vazi, pema tungewapatia, amelilizi Mwenyezi, waja ametuhusia. Elimu kwao ni vazi, pema tungewapatia, amelilizi Mwenyezi, waja ametuhusia. Kizuri kiwe kivazi, wala si kuwabagua, furaha kwao nyoyoni ni baraka kwetu pia. Kizuri kiwe kivazi, wala si kuwabagua, furaha kwao nyoyoni ni baraka kwetu pia. Yatima naye ni mwana, hekima kumfanyia. Yatima naye ni mwana, hekima kumfanyia. Ya Ilahi kakemea kuwatesa mayatima, Motoni utaingia tena huku wajiona. Ya Ilahi kakemea kuwatesa mayatima, motoni utaingia tena huku wajiona. Mpweke utabakia, enyi wana Islama, nani wa kukuombea? Zinduka e mwanadama. Mpweke utabakia, enyi wana Islama, nani wa kukuombea? Zinduka e mwanadama. Yatima naye ni mwana, hekima kumfanyia. Yatima naye ni mwana, hekima kumfanyia. Fa amma alyatima fala taqhar, msiwanyanyase mayatima na wala msiwadhulumu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kumkaribisha imamu wa Masjidi Umar bin Khattab ili kumkaribisha mgeni rasmi.
Watukufu Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu ambao tumebahatikiwa kuweza kuhudhuria katika hadhara hii tukufu, nichukue fursa hii kuweza kumkaribisha Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kibaha Mjini katika hadhara hii, lakini pamoja na kumfahamisha nini lengo na shabaha kubwa la hadhara hii tukufu. Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa mbunge, awali yoyote nitoe shukurani kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia nichukue fursa hii kuweza kukushukuru kama vile ambavyo Uislamu umeelekeza kupitia mafundisho sahihi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema, tahaddathu bi ni'mati llahi shukra wa tarkuha kufra, man la yashkuru alqalila la yashkuru alkathira. Tuzungumze ile hali tunakumbuka kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini katika hadithi hiyo hiyo Mtume anasema asiyeshukuru kidogo hawezi akashukuru kikubwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, sote hadhara hii inafahamu wazi, hatukutarajia kuweza kuwa nasi katika hadhara hii baada ya kupokea taarifa kwamba ulikuwa safari nchini Marekani, lakini kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa hekima ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupatia, ukaona pamoja umerudi jana, ukaona haitoshi, nikazungumze na nikaonane na nikasalimiane na ndugu zangu wa Garagaza. Allah akuhifadhi sana Mheshimiwa mbunge.
Amina.
Mheshimiwa mbunge wa jimbo letu hili la Kibaha Mjini, hadhara hii imebeba sura ya matukio mawili. Tukio la kwanza ni tukio ambalo umekuta linaendelea, ambalo ni zoezi au tukio la kuhifadhi Qur'ani tukufu. Tukio la uhifadhishi la Qur'ani tukufu, Mheshimiwa mbunge, tumezoea. Shukran, shukran. Tumezoea kuona na kuhudhuria katika matukio ya kuhifadhi Qur'ani ya kimataifa na ya kitaifa, lakini nasi katika kata yetu hii ya Msangani, kwa juhudi ambazo zimefanywa na wanagaragaza wote, tukaandaa tukio zima la mashindano haya ya kuhifadhi Qur'ani tukufu, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambacho ndio mwongozo mkubwa katika maisha ya mwanadamu hapa duniani na kesho akhera. Mheshimiwa mgeni rasmi, tukio la pili katika hadhara hii pia ubebe ujumbe kwamba Garagaza, tukio lingine ni swala zima la maonesho ya watoto wa madrasa wanaosoma katika madarasa hii ambayo inatambulika kama Madrasatu Umar ibn Khattab.
Kwa hivyo hayo ndio matukio makubwa katika hadhara hii, Mheshimiwa mgeni rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, bila shaka umepita katika misikiti mingi na katika maeneo mengi katika jimbo la Kibaha mjini. Sidhani kama ulikuwa ulishawahi kufika katika kituo hichi cha imani ya dini ya Kiislamu. Bila shaka itakuwa ni mara ya kwanza, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kule kufika kwako kama ni mara ya kwanza, basi Waislamu wote waliweza kuhudhuria katika hadhara hii na Waislamu wote wa mji huu wa Garagaza basi wahisi furaha na wahisi kwamba siku zote huwa wanakuwa na wewe mgeni rasmi. Lakini pia mgeni rasmi, kama unafahamu, uendeshaji wa shughuli hizi za kidini si mgeni. Tumekuwa tukikutana sehemu nyingi sana katika vikao vingi sana, na huwa mara nyingi unafanya mambo mengi sana, hususan katika miezi kama hii inayokuja, mwezi wa Ramadhani. Tutakuwa viongozi wengi walikuwa hapa wa kidini, tutakuwa si wenye fadhila. Tunafahamu mara nyingi tunakuwa sambamba katika kuweka mambo sawa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hii yote ni ile kujali wananchi wako ambao unaweza kuendesha katika jimbo hili la Kibaha mjini. Lakini pia mheshimiwa, siku zote anapofika mahala mfalme, lazima watu wake wazungumze moja katika mambo ambayo yanawagusa, si yote. Tunatambua wewe ni mwanadamu, haja za wanadamu si zote unazifahamu. Katika kituo chetu ziko changamoto nyingi. Ukiangalia mbele yako, huu ndo msikiti ambao unaitwa Masjid Umar bin Khattab, ambao tulibahatikiwa kuweza kujengewa na mfadhili, lakini baadaye Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa amemchukua. Kwa hivyo tunapambana sisi kwa nguvu zetu na kwa kuwatafuta wahisani mbalimbali kuhakikisha mambo yanaenda, kwa sababu ni sehemu ya ibada na ibada haina mwisho. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, kushoto kwako, hii ni madrasa ambayo tunaita ni kiwanda ambacho kinachofua vijana hawa kama mnavyoona, na alhamdulillah katika mtaa wetu ni madrasa ya kwanza kuanzishwa hapa, na ndo madrasa ambayo inafanya kazi kubwa katika kuhakikisha malezi bora yanapatikana katika jamii ya Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu. Kwa hivyo, moja katika changamoto, vijana tunao wengi, tunahitaji kuweza kuongeza chumba cha madrasa, lakini kama unavyofahamu pia madrasa hii ina vijana wanatumia choo kimoja na wanaokuja kwa ajili ya ibada, kwa maana msikiti. Pia tunahitaji kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikujalia nikakupendeza, basi tukapata japo chumba kimoja viwili vya choo ili stara iweze kupatikanika. Mara nyingi hata watu wa afya wakati mwingine wanatutembelea wakitushauri hivyo, kwa sababu ni sehemu ya ibada, basi wanatuvumilia ili mradi mambo yaweze kwenda. Changamoto ni nyingi, hatuwezi tukazizungumza zote, mheshimiwa mgeni rasmi, lakini pia udhuru wako ni kwamba una ziara nyingi sana, na hata hivyo ni heshima kubwa, na heshima kubwa hiyo na sisi tumeipokea. Lakini pamoja na yote, mgeni rasmi, sisi hatuna kitu cha kuweza kuzawadia isipokuwa katika mafundisho ya Uislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema dua ni ibada. Kwa hivyo tunatambua mgeni rasmi una changamoto nyingi, hususan wakati ambao tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Kwa hivyo tumeandaa dua rasmi, kama itakupendeza mheshimiwa mgeni rasmi, ili tuweze kufanya dua, na tuna imani na yakini kwa wingi huu hawakosekani masharifu na mawalii humu. Bila shaka masharifu na mawalii wako humu katika hadhara hii tukufu, na kwa kuwa ni hadhara ambayo ndani yake zimesomwa hadithi za Mtume, ndani yake yamesomwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka malaika wa kheri wameshazunguka kila kona kwa ajili ya kuangalia ni kitu gani kinachoendelea na ni shida gani ambayo wanayo waja hawa ambao wameweza kuandaa hadhara hii kubwa kabisa. Na kwa kuwa malaika hao watakuwepo, tuna imani hiyo, bila shaka nasi tukifanya dua, mheshimiwa rasmi, kukakufanyia kwa ajili ya majambo yanayoendelea mbeleni, hususan uchaguzi mkuu, tuna imani na yakini kwa imani yetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua hii ataipokea na bila shaka ataijibu. Sasa labda kabla ya kuendelea niweze tu kutambulisha pia katika hadhara hii tunao majaji kama unavyoona pale, mheshimiwa mgeni rasmi, ambao kazi yao ni kwa ajili ya kuweza kuhakikisha usomaji wa Qur'an unasoma vizuri. Lakini pia tunaye mheshimiwa mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa, naye hajakubali kubaki nyuma, tunashirikiana naye katika mambo mbalimbali na tuna imani atatufikisha mahala tunakoweza kuendelea. Lakini pia tunaye mzee wetu Mzee Mahamudu Kigoma ambaye ni shekhe mstaafu wa kata ya Msangani, bila shaka si mgeni katika macho yako, ambaye pia tunaye hapa. Lakini pia tunao mama zetu ambao jumuiya yao, taasisi yao maarufu wanaitwa Tohara Nafsi. Tohara Nafsi ni neno la Kiarabu, lakini maana yake tohara nafsi, kusafisha nafsi. Kwa wao kazi yao ni kuweza kuhakikisha mambo ya Waislamu yanaenda vizuri. Tunao hapa akina mama, ukiangalia katika high table upande wa kushoto, lakini pia tunao wazee wote mbalimbali katika hadhara hii katika mtaa wetu huu wa Garagaza na sehemu zinginezo. Kwa hivyo kwa haya niweze kumkaribisha Mheshimiwa Katibu wa katika ofisi ya Mheshimiwa mbunge aweze kuzungumza jambo. Ndugu yangu na kaka yangu, mara nyingi tunakutana katika majambo mbalimbali, lakini leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia umeweza kuhudhuria katika viwanja hivi vya Garagaza. Leo isiyo mwanzo na mwisho, tuendelea kukaribisheni tena tena na tena. Karibu sana ndugu yangu.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba leo hii tumepata uwepo wa Mheshimiwa mbunge wetu wa Kibaha, Mheshimiwa Sylvester Francis Koka. Lakini Mheshimiwa mbunge wetu hajaja peke yake, kuna viongozi wawili watatu ambao ameambatana nao.
Mzee, lakini wewe
Wa kwanza kabisa ni mkazi wa kata ya Msangani, mama yetu Mwajuma Nyamka, ambaye kimsingi ni mwenyeji, lakini tumeambatana naye, tumekuja naye Kwa hiyo naomba mtambue uwepo wake mahali hapa, yuko kwenye eneo kule kukaa mama zetu.
kabisa.
Lakini pamoja naye tunaye mjumbe wa kamati ya siasa ndugu yetu Charles Maguye ambaye yuko hapa meza kuu, tunaomba usalimie.
Asalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Lakini pamoja na huyo tunaye mwenyekiti wetu wa jumuiya ya wazazi, lakini na kwenye upande wa dini yetu ya Kiislamu ni kiongozi, sikumbuki sana cheo gani, lakini ni kiongozi, mama yetu Zaituni yuko pale kwenye eneo la wanawake. Lakini Mheshimiwa Mbunge, naomba tu utambue pia uwepo wa viongozi wetu wa chama ambao wako hapa, kamati ya siasa ya tawi. Naomba kwa pamoja Mheshimiwa Mbunge aweze kuwatambua viongozi wa chama mlioko hapa, na tunaona katibu mwenezi, lakini nimeambiwa kwa kule yuko katibu, tunawaona wengine wa jumuiya, tunatambua uwepo wenu. Mheshimiwa Mbunge, baada ya kusema hayo sasa nadhani kwa sababu pia ya muda nikukaribishe uweze kuongea na hadhara hii. Karibu sana.
Mheshimiwa Imamu wetu wa msikiti wa Garagaza Sheikh Miraji, lakini shehe wetu mstaafu wa kata, mzee na rafiki yangu Kigoma, tumefanya kazi pamoja kwa muda mrefu. Mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa machachari kweli kweli, hapa akishanipiga mizinga ya kutosha, shule wapi, kila mahali, ndugu yetu Saidi Ndambaliko, na kupongeza kwa umahiri, na ndio kazi tuliyokupa. Lakini viongozi wote Wa chama wakiongozwa na mwenyekiti wetu wa chama wilaya ambaye niliambatana naye wote mpaka kwenye matawi, viongozi wa serikali walioko hapa, lakini kwa umuhimu kabisa, ndugu zangu Waislamu, wake kwa waume mlioko hapa, watoto wetu, vijana wetu mlioko hapa na mliokuja kwa shughuli hii maalum, lakini kwa umuhimu hata wale majaji wetu ambao wanaendesha shughuli hii, kwa umuhimu wenu, na wale wapiga picha na wengine wote tuliojumuika hapa katika jambo hili muhimu. Salamu alaikum. Ndugu zangu Waislamu, kama alivyosema shehe wetu, ni kweli nilikuwa safari na nilikuwa nimekata tamaa ya kuweza kuwa hapa leo, lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu mwenye uwezo na mwezeshaji wa yote, nikaweza kusogeza tiketi yangu na nikapata nafasi ya kuweza kufika jana usiku, na asubuhi kuanzia saa 12 tulikuwa na matembezi ambayo yalikuwa yanaongozwa na Waziri Mkuu hapa Mlandizi. Kama mnavyojua ni wilaya yetu, na mimi mbunge wenu ilibidi niwahi asubuhi na nishiriki. Na ile tu tunamaliza, shehe wetu wa Garagaza, wenzangu wamekwenda kupata kifungua kinywa pale jeshini Ruvu. Mimi nikawaambia nikiwa na mwenyekiti wangu, kiongozi wangu Mama Nyamka, tukawaambia sisi kifungua kinywa chetu kiko Garagaza, tukiongea na ndugu zetu Waislamu basi tutakuwa tumeshiba. Kwa hiyo tumewaacha wao na mgeni rasmi wameenda kupata kifungua kinywa pale jeshini Ruvu. Sisi tukasema kifungua kinywa chetu kiko hapa, na nataka nikuthibitishie imamu wetu wa msikiti huu kwa kazi hii mnayoifanya ya kusimamia dini yetu ya Kiislamu, kuwajenga watoto wetu katika imani, kutambua Mwenyezi Mungu ni nani, kutambua umuhimu wetu na hususan kupitia watoto wetu katika imani yetu. Mimi nataka nikuthibitishie sisi wote tuliokuja hapa, ikiwa na kiongozi wangu mwenyekiti wetu Mama Mwajuma Nyamka, tumeshiba, tumeshafungua kinywa.
Allahu Akbar.
Mheshimiwa imamu wetu, nimekuja kwa sababu mimi ndio mwakilishi wenu serikalini, na hakuna uwakilishi kama hakuna mtengamano, kama hakuna amani na utulivu. Na leo ndugu zangu Waislamu, nataka niwaambie, pamoja na serikali kuwa na jeshi la polisi na jeshi la wananchi na bunduki na risasi na vifaru, askari wa kwanza ni imani tunazozipata kutoka kwenye dini zetu. Na leo ndio maana nina furaha na nimewakimbilia, hasa baada ya kusikia ni vijana wetu wanaonyesha ni namna gani wamepikwa kidini, wameiva, wamejengewa imani, kwa sababu ninafahamu dini zote na hususan dini za Kiislamu na za Kikristo, imani yao ya kwanza ni upendo, na mahali penye upendo hakuna mfarakano, pana mtengamano. Hakuna vita, pana amani. Nasema hivyo Mheshimiwa Imamu kwa sababu tunasikia wenzetu Kongo, Sudani na kadhalika, kule kuna serikali zina majeshi, zina vifaru, zina kila kitu, lakini imani ni finyu na amani hakuna, watu wanauana kama kuku. Ndio maana nasema imani tunayojengeana sisi kupitia dini zetu ndiyo silaha kubwa kuliko hizo silaha nyingine zozote. Ni kwa kutambua hivyo ndio maana mimi na mwenyekiti wangu na wale tulioambatana nao tukasema jambo hili ni kubwa kwetu, Na kifungua kinywa chetu kitakuwa Garagaza. Mheshimiwa Imamu, wote mnajua mimi imani yangu ni ya Kikristo, lakini toka mliponipa madaraka ya kuwa mbunge wenu, ninyi ni washahidi, toka 2015 mimi ndio niliyewasiliana na waimamu wenu wote nikasema, jamani, sikukuu za Idi zinapitaga hivi hivi, Waislamu watatukutana. Tukaanzisha baraza la Idi, ninyi wote ni washahidi. Waislamu walikuwapo wengi, hawakuliwaza hilo. Mimi mwenzenu niliwaza hilo na tukafanya, na tumekuwa tukifanya vizuri kuanzia mwaka 2017 na tutaendelea kufanya hivyo hata mfungo huu unaokuja. Mheshimiwa Imamu, mbunge wenu niko na ninyi kuhakikisha nguzo hiyo muhimu ya imani yetu hii ya Kiislamu unakwenda kutekelezwa, na mimi ninashiriki, na ndizo baraka ninazozipata, ndiyo maana ninaendelea kushamiri na mnaendelea kunipa fursa ya kuwaongoza na kufanya yale mnayonituma. Baraka hizi zinatoka kwenu ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo nina wajibu wa kushiriki na ninyi, na nataka nikuhakikishie ndugu yangu imamu wa msikiti huu, tutaendelea kushirikiana pasipokuwa na shaka. Maulidi zote katika misikiti yote, mkiuliza mkono wa mbunge upo. Ujenzi wa misikiti popote panapofanyika, mkiuliza mkono wa mbunge upo. Ninachokiomba kwenu ni baraka, na nataka nikwambie Mheshimiwa Imamu, leo nina furaha kubwa, hasa kwa neno lile ulilolisema kwamba kabla sijaondoka basi mtanipatia dua na mtaniombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kunibariki. Naomba nikushukuru awali hata kabla ya dua lenyewe hamjanisomea. Mheshimiwa Imamu wetu, ninafahamu hali halisi ya msikiti wetu, lakini najua jambo hili la leo limekuwa na maandalizi makubwa. Basi kwa kumwomba Mwenyezi Mungu baraka, naomba na mimi nishiriki katika maandalizi. Kwa hiyo Mheshimiwa Imam, mimi nitashiriki katika maandalizi kwa kusapoti maandalizi haya na jambo hili jema kwa vijana wetu kwa shilingi 500,000 na nitaziacha hapa keshi.
Takbir! Allahu Akbar.
Na jambo la kiimani na la kimungu halilali. Hii sio ahadi. Hapa hapa Mheshimiwa Imam, tutamalizana kabla sijaondoka. Hapa hapa kabla sijaondoka. Wewe ni imam mahiri na lazima na sisi tufanye mambo mahiri tunapokuwa na wewe. Lakini umeeleza mambo mengine ya msikiti na hususan madrasa yetu. Hayo nakwenda kuyafanyia kazi kupitia msaidizi wangu. Tutashirikiana. Kuna ya kwako ya hapa, kuna ya shuleni hapa. Huyu mwenyekiti wenu anajua nimekuja kwa mambo ya kiimani, lakini hapa keshani bamba, sina ujanja. Mheshimiwa mwenyekiti, tutashirikiana. Lazima tuwahudumie wananchi wetu kama ambavyo siku zote tunafanya. Ni wajibu wetu. Kazi na dawa, serikali na imani, sasa na kazi na dawa. Ndio maana niko hapa. Nafahamu bado tuna shughuli ya kufanya na nisingetaka nipoteze muda mrefu. Nitakuomba tu Mheshimiwa Imamu wetu, baada ya dua, basi ninapoongea na wewe, nina wazazi kule shule ya Bundikani takribani 800 wananisubiri. Na mniwe radhi, sijavaa vazi langu rasmi la Kiislamu leo kwa sababu tumetoka kwenye shughuli kama nilivyosema. Lakini na imani, cha msingi sio vazi, cha msingi ni imani na upendo wangu kwa Waislamu wenzangu. Basi baada ya kusema hayo, niwashukuru sana kwa kunipa heshima ya mwaliko huu, lakini niwapongeze sana kwa hatua hii hasa ya kuwajengea watoto wetu imani. Hiyo madrasa, Mheshimiwa Imam, ishikilie kwa nguvu, tengeneza watoto wetu wakitoka hapa wawe Watanzania bora kama tunavyomwona Mama Samia alivyo bora, hivyo hivyo alivyotengenezwa kuanzia madrasa mpaka tunavyomuona leo. Na hawa usiwaache. Kesho tunahitaji wabunge, tunahitaji mawaziri, Tunahitaji viongozi wa chama, tunahitaji hata rais. Hakuna aliandikiwa hayo, ila ni kudra za Mwenyezi Mungu. Basi baada ya kusema niwashukuru sana, na Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki na abariki zoezi hili na wabariki wote tuliohudhuria hapa. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunashukuru sana. Shukrani sana Mheshimiwa Mbunge wa Jimbo la Kibaha Mjini. Tunashukuru kwa nasaha zako na tunashukuru kwa yote uliyozungumza, maana yake yamegusa imani, lakini pia yamegusa masala mazima ya kijamii. Hivyo hatuna sababu ya kuerejea, lakini pia tukushukuru kama ulivyonifahamisha kwamba umeahidi 500,000, au nimekosea?
Nimeahidi, natoa.
Unatoa, unatoa. Allahu akbar.
Shirikiana naye sana mwenyekiti wetu wa vijana wa kata hii
Salum yuko maridadi sana.
Basi naye asogee hapa. Nakushukuru sana vijana wangu, ndio maana nikasema hakuna serikali bila imani, na sisi tunaamini hivyo,
Na tuko naye bega bega kwa bega.
Tunaye kijana wetu wa chama, na hakuna serikali bila chama imara.
Anafanya kazi kubwa
Na kijana wetu wa chama katika mambo yote unaweza ukaona tuko mambo ya kijamii tuko, mambo ya kidini tuko, mambo ya kiserikali tuko, tunaijenga nchi yetu ya Tanzania. Kwa naomba wakati nikikabidhi, basi niseme tu kwamba nakushukuru kijana wangu, sababu hujaniangusha. Usingeshiriki, usingefanya vizuri, tungesema mbona kijana wetu hayuko mstari wa mbele katika mambo muhimu ya kiimani kama haya.
Allah atamlipa.
Nakushukuru sana kwa kushiriki na Mungu akubariki.
Amin.
Na uendelee na moyo huo huo kuhakikisha misikiti yote na hata makanisa yote yaliyoko hapa wanapokuwa na jambo unashiriki, ndio unapojenga uongozi wako unaendelea kwa imani. Asante sana vijana wetu. Basi baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Imam, naomba kwa heshima nikabidhi zile fedha ambazo zitasaidia maandalizi ya shughuli yetu ya leo hapa kwako kwa heshima na kumheshimu Mwenyezi Mungu.
Amina.
Takbir.
Jazakallah khair inshallah. Bila shaka mwenye macho ameona na mwenye masikio alikuwa ashasikia, lakini ilikuwa imesalia kuweza kuona. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sisi tunasema pamoja hujatupatia tukashika, lakini tunashukuru kwa 500,000 hizo kabla hujaondoka. Kwa hivyo kama tulivyoahidi kwamba mzee wetu na mlezi wetu na mbunge wetu kwamba zawadi kubwa ambayo tunaiamini ni zawadi ya dua. Kwa hivyo nafikiri nirudishe maiki kwa Sheikh Jafar ili tuweze kuendelea na dua hii, hususan dua ambayo inamlenga Mheshimiwa mbunge ili majambo yaweze kwenda mbeleni. Kuna varangati kubwa kubwa, au sivyo mheshimiwa? Siku zote uchaguzi huwa hauwi mwepesi inshallah. Kwa hivyo nadhani hapa iko timu kubwa ya wazee, lakini kuna vijana, kuna akina mama, bila shaka mambo yataweza kwenda vizuri. Nakushukuru sana mheshimiwa mbunge wa jimbo letu, bila shaka kila mmoja ameweza kushuhudia. Mzee, tufanyie Fatiha, tusoma, tufanyie Fatiha inshallah. Nataka kumfanyia dua mheshimiwa mbunge, tufanyie Fatiha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلى شيخ مولانا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. الفاتحة.
آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Bado tunaendelea. Tuendelea. Inshallah tusome Surat Asr, kisha tusome Quraishi, kisha tutamsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha hapa kuna maulama mmoja ataweza kutubarikishia kwa dua inshallah. الفاتحة.
الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ليوم الفصل.
وما أدراك ما يوم الفصل.
Twende, usiogope, endelea.
ليوم الفصل وما أدراك ما يوم الفصل.
وما أدراك ما يوم الفصل ويل يومئذ للمكذبين.
ويل يومئذ للمكذبين. هذا يوم لا ينطقون.
Aha. Alam nuhlikil awwalin.
ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين كذلك نجزي المحسنين. ويل يومئذ.
Kadhalika naf'alu bil mujrimin.
كذلك نفعل بالمجرمين. ويل يومئذ للمكذبين.
Hasbuk. Haya. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Fawaqahum Allahu sharra dhalika.
فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا. إن في ذلك نظرة.
Wajazahum bima.
وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا.
Hasbuk. Anza mwanzo wa Suratul Buruj. Suratul Buruj.
بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود.
Hasbuk. Sadaqallahul azim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
كأنهم حمر مستنفرة
فرت من قسورة. بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة. كلا إذا بلغت
لا بل لا يخافون.
كلا بل لا يخافون الآخرة. كلا إنه تذكرة فمن شاء ذكره. وما يعلم جنود ربك.
وما يذكرون إلا أن يشاء الله. حسبك. وإن كان لكم كيد فكيدون.
ويل يومئذ للمكذبين. ألم نخلقكم من ماء، ألم نجعل الأرض كفاتا.
إن المتقين في ظلال.
إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون. كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون. كلوا وتمتعوا.
ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا.
ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. وجزاهم
فوقاهم الله.
فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا.
حسبك. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وإذا الجبال نسفت.
وإذا الرسل أقتت. لأي يوم أجلت؟ ليوم الفصل. وما أدراك ما يوم الفصل. ويل يومئذ للمكذبين. ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين. كذلك نفعل بالمجرمين. ويل يومئذ للمكذبين.
حسبك. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا.
يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. وتذرون الآخرة. وجوه
يومئذ ناظرة.
يومئذ ناظرة. تظن أن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
حسبك. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Soma Suratul Qiyama.
قل يا أي لا أقسم بيوم القيامة
ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه. بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. فإذا برق البصر.
يسأل أيان يوم القيامة. حسبك. إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. إنا نحن نزلنا.
إنا نحن نزلنا على القرآن
عليك القرآن.
عليك القرآن تنزيلا.
حسبك. فرت من قسورة.
بل يريد الإنسان.
بل يريد كل امرئ منهم.
بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة.
حسبك. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا.
وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا. إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما. يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا. إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا.
ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا.
ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. وما تشاءون إلا أن يشاء إن الله كان عليما حكيما. يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما.
أحياء وأمواتا.
أحياء وأمواتا وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا. ويل يومئذ للمكذبين. انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون. انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب لا ظليل ولا يغني من اللهب.
حسبك. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا.
إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما. يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا. إن لدينا
إنا أرسلنا إليكم رسولا.
إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا.
فإذا نقر في الناقور
فذلك يومئذ يوم عسير. ذرني ومن خلقت وحيدا.
على الكافرين.
على الكافرين.
حسبك. ثم كان علقة فخلق فسوى.
فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟
صدق الله العظيم.
Huyo alikuwa ni Yunus Makame Ali, anayefuata ni Ambari Makame Pande.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وجمع الشمس والقمر.
وجمع الشمس والقمر. يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر. والليل إذا أدبر.
كلا لا وزر.
كلا لا وزر. إلى ربك يومئذ المستقر. ينبئ الإنسان إلى ربك يومئذ المستقر.
لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر.
كل نفس
بما كسبت رهينة.
كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمون.
حسبكم، صدق الله العظيم.
وبلغ رسوله النبي الكريم. Baada ya Kulthum binti Maarufu, atakayefuata ni Aisha Khamis.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير.
يا أيها الذين توبوا.
يا أيها النبي جاهد الكفار.
يا أيها الذين جاهد الكفار
فذاقت وبال أمرها وكان عاقبة أمرها خسرا. يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم.
زعم الذين كفروا إن تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون.
Narudia tena, يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. والذين كفروا وكذبوا. حسبك.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. صدق الله العظيم.
Masha Allah, alikuwa ni Kulthum binti Maruf. Anayefuata ni Aisha binti Khamis, Aisha binti Khamis, na baada ya Aisha binti Khamis atakayefuata ni Subira Abdul, Subira Abdul. Baada ya Aisha binti Khamis atakayefuata ni Subira Abdul, inshallah.
Angalia. Angalia hapa.
Wakati tunaendelea hapa, inshallah mgeni wetu rasmi yupo njiani, kama dakika kadhaa zijazo atakuwa amewasili hapa, tuseme inshallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله ذو الفضل العظيم. والله لا يهدي القوم الفاسقين.
والله لا يهدي القوم الظالمين. حسبك. سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين.
هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون. يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله والمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون.
عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم. عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم.
ذلك فضل الله.
حسبك. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء، sura inafuatilia. صدق الله العظيم.
Ni binti yetu Subira, Aisha binti Khamis. Anayefuata ni Subira binti Abdul. Subira Abdul. Subira Abdul. Na baada ya Subira Abdul atakayefuata ni Rahma binti Abdallah. Baada ya Subira binti Abdul atakayefuata ni Rahma binti Abdallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير.
يا أيها الذين آمنوا جاهدوا الكفار والمنافقين.
يا أيها النبي.
يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني فرعون وعمله ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين.
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم صادقين. إن كنتم تعملون.
تعلمون. حسبك. فإذا النجوم طمست.
وإذا السماء فرجت وإذا الجبال نسفت وإذا الرسل أقتت لأي يوم أجلت؟ ليوم الفصل. وما أدراك ما ألم نهلك الأول.
أدراك ما يوم الفصل.
ويل يومئذ للمكذبين.
حسبك. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وبلغ الرسول النبي الكريم ونحن على ما قال ربنا من الشاهدين والشاكرين. الحمد لله رب العالمين. Anayefuata Rahma binti Abdallah, Rahma binti Abdallah, na baada ya Rahma atakayefuata ni Yusra binti Abdul. Yusra binti Abdul ndiyo atakayefuata baada ya Rahma. Atakayefuata baada ya Rahma ni Yusra binti Abdul.
Asa wewe unapiga naye huyo huyo, piga usilie, mbona umejitahidi sana. Enda pale. Bana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Soma Sura Tahrim.
يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الخبير. وإذ أسر النبي قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير.
وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون.
سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم رسول الله.
Rudia tena.
سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم.
سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين. حسبك. سورة الجمعة هذا mwanzo.
يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وإن
بهم.
يلحقوا بهم.
وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم.
قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يتلو عليهم
Rudia tena.
وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم.
Suratul Munafiqun, anza mwanzo.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إنك المنافقين لكاذبون.
Rudia tena mwanzo wa aya.
إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله.
Innaka la rasuluhu.
إنك لرسوله والله يعلم إنك لرسول الله. والله يعلم إنك لرسول الله.
Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun.
والله يشهد إن المنافقون لكاذبون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله ومن عن سبيل الله يوم
Innahum saa ma
إنهم ساء ما كانوا يعلمون.
Ya'malun.
يعملون.